Sogea, sogea mtima, sogea.
Halima, hatuwezi kupata chochote ambacho kimeendelea ndani.
I don't know.
Njoni sasa, Pepsi.
Waniachie basi. Ya, kwa ufupi ni kwamba nadhani mlikuwa mnasikiliza kilichoendelea pale, sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale naweza nikasema ni uhuni. Unajua mimi nimekuwa niko kimya muda mrefu sana na nitaongea siku nyingine. Leo sio wakati mwafaka, lakini wajumbe wa baraza kuu, hata nyinyi mngekuwa huko ndani, kilichofanyika wa mimi nakuaga nakwepa sana kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu sana viongozi wangu, lakini sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiko. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, nasema vizuri, lakini kilichofanyika pale my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Lakini Halima, wengi walikuwa wako nje hawajajua nini ni hatima yenu kutoka kule ndani. Labda mngeweza kutuambia nini?
Nasema nitaongea siku nyingine, lakini sentensi moja inayosema ni hivi si tuko chini ya jua hapa, si tunamwamini Mungu mmoja, sio? Kilichofanyika pale hata Mbowe mwenyewe anajua ni uhuni. Nashukuru.
Mwenyekiti, pole na mkutano. Pole na mkutano mwenyekiti.
Asante, asante, asante.
Mkutano umemalizika na mmepoteza wanachama 19 ambao kwa kipindi kirefu sana wamekuwa ni wanachama muhimu ndani ya Chadema. Mnajionaje baada ya kuwapoteza wanachama wenu hawa 19 ambao umeshiriki nao mapambano kwa muda mrefu?
Tumesikitika, hatujafurahia hali hiyo, lakini imebidi.
Mwenyekiti, wamedai kwamba maamuzi yaliyofanyika ndani ni ya kihuni, na Halima kasisitiza kwamba Mbowe anajua haya ni maamuzi ya kihuni. Kuna jambo gani ambalo lipo hapo katikati ambalo labda sisi hatulifahamu, labda watu wengine walifahamu?
Hata mimi sijui, muulizeni yeye.
Anasema shughuli ilikuwa imemalizika hata kabla hamjawaita, tayari mlishafanya uamuzi wa kuwafukuza, jambo ambalo wanaona si sawa.
Maamuzi ya kuwafukuza yalifanyika tangu mwaka juzi kwenye kikao cha kamati kuu. Tangu mwaka juzi akijakaa kikao cha baraza kuu. Baraza kuu limekaa leo na wao walikuwa ni mashuhuda na wameona maamuzi ya wajumbe. Sasa wakilalamika maamuzi yalifanyika kabla, yalifanyika na wajumbe, walikuwa wapi hao wajumbe? Wajumbe wamekuja leo na mkutano umekaa jana, wamefanya maamuzi wakiona. Sasa wanataka kusema maamuzi yalifanyika jana, yalifanyika na nani? Na kura zimepigwa mbele yao. Waache mambo ya kihuni.
Mheshimiwa, mtapeleka wabunge wengine bungeni baada yao kuondoka?